Alright, mambo mseto wa Radio Citizen, mtu wangu umesikiza ujio, kazi moja amazing sana ambayo imefanywa na msanii mmoja ambaye ni one of the outstanding artists kutoka hapa nchini Kenya, Kelechi Africana. Karibu sana kwenye mseto bro.
Shukrani.
Inakuwaje kwanza?
Mambo fresh kabisa.
Mwaka umevuka vizuri? Kila kitu mia.
Mie mie.
Alright, mapenzi ndio kitu ambacho kinatawala unajua, na ndio maana hata mwenyewe kwenye mapenzi tokea enzi naona umekaa vizuri sana.
Nimekita mizizi.
Vizuri sana, umekita mizizi kiukweli.
Yeah.
Ngoma yako ya Woman ni one of the songs ambazo ni people's favorite. Ni ngoma ambayo ilikuwa inspired na nini hasa?
Yeah. Naweza sema ilikuwa inspired na mtu ambaye mpaka sasa hivi nimefunga naye ndoa. Yeah.
Jambo kubwa, jambo zuri sana. Yeye ndio inspire moja kwa moja.
Kabisa. Yeah.
Ukaamua muimbie nyimbo.
Yeah.
I say, uliwavunja watu moyo sana, especially mademu. Waliposikia, ah jamani ndio shatutoka huyo hapa. Ushaipata backlash watu wakikuonyesha yani da mazee mbona?
Si, yeah, kuna wawili watatu walivunjika moyo kama kawaida. Yeah.
Alafu unachukua hatua gani?
Unafanyaje sasa? Naambia labda time yako itafika.
Utapata mtu mwingine ama bado wewe?
Atapata mtu mwingine.
Of course yeah.
Kwa sababu mi tayari nishachukuliwa.
Ushachukulia. Jambo zuri sana kwa kijana kama wewe kuchukua hatua ya kuweza kufunga ndoa, mtu wangu.
Naam.
Anyway, msikilizaji, hii ndio mambo mseto, tukiwa tunaanza raundi ya tatu. Kumbuka kwamba tuko na Kelechi Africana na pia utapata fursa ya kuweza kuinteract naye kupitia kwenye mitandao, social media platform zetu. Twitter unaweza kunifollow Mzazi Willy Tuva, DJ Flash at DJ Flash Kenya, Kelechi Africana at Kelechi Africana kwenye Twitter na Instagram pia. Kwa hivyo let's interact, let's talk, na pia tuweze kujumuika pamoja kuhamasishana kwa sababu yapo mengi sana ya kuweza kuhamasishana. Umekuwa kwenye ndoa sasa hivi imefikia kama muda gani?
Mwaka hivi nadhani sasa.
Sasa hivi ni mwaka. Ndoa unaizungumziaje?
Ndoa ni kitu cha kawaida. Kama vile mtu anavyodate, unajua.
So, ndoa ni kitu
Haina tofauti na kudate.
Hapana bro, kuna mambo mengi tofauti sana.
Mimi nakwambia. Unajua ukimdate mtu ambaye unamwamini na kumuelewa, haina tofauti na ndoa. Unaona, kwa sababu ndoa ni status tu imebadilika, ila kuishi ni kule kule, kula ni kule kule.
I say.
Yeah.
Vitu kama viwili vitatu hivi ambavyo vimekufanya uwe mtu bora zaidi ya ulivyokuwa kabla ya ndoa ni kama nini?
Naweza sema sasa hivi nimejipanga zaidi na akili yangu inafikiria zaidi kuliko vile nilivyokuwa sina mtu. Yeah, kwa sababu wakati una mtu unajua unafanya kitu tu hivi hivi, hata kama ni hela ndo una spendi tu, kwa sababu hauna mtu ambaye unaishi kwa sababu yake. Ila sasa hivi lazima upange mikakati na malengo, kwa sababu kuna mtu pale anakutegemea au kuna kiumbe kitakuja ambacho kitakuwa kinakutegemea. Yeah.
Alright. Baadhi ya magumu ambayo labda unajikuta kwamba unapatana nayo kwa sababu upo kwenye ndoa, baadhi ya vitu ambavyo labda huwezi vifanya sasa hivi, najua viko vingi, but baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa kama changamoto kidogo kwa sababu upo kwenye ndoa.
Sijaona changamoto.
Kwa sure.
Yeah.
Vitu gani ambavyo umeacha ambavyo ulikuwa unafanya lakini sasa hivi yani ulikuwa unavifanya lakini sasa hivi kwa sababu upo kwenye ndoa hauvifanyi, imebidi yani usitishe.
Kwa kweli sioni kama kuna kitu ambacho nilikuwa nakifanya.
Unakwepa mtu wangu.
Hamna, kwa sababu mimi mke wangu ni kama rafiki yangu tu. Unaona? So vile vitu ambavyo nilikuwa nafanya naye bado ni hivyo hivyo tu.
Flash, kuna sio yeye,
Ne.
Kwa hivyo ma SMS yenye ulikuwa unamtumia kama akiwa girlfriend bado anatuma kila siku?
Sijui nikuoneshe example. Yaani mimi natuma vile vile.
Eh?
Unaona?
vitu ambavyo ulikuwa unafanya labda mienendo ambayo umebadilisha mienendo, sisemi kwake jumla.
Labda kwenda out sana. Unaona? Ile kila siku weekend labda unapiga sheshe na wana. Hiyo nimepunguza sana. Yeah.
Washikaji, kuna watu wanasema kwamba ukishaoa kuna baadhi ya marafiki ambao kidogo unajikuta kwamba hauna, unaweka pembeni.
Mimi nadhani nimekata wengi sasa hivi, kama ni marafiki niko na kama wawili tu hivi. Yeah.
Sababu ya kufanya ujitoe utengane na marafiki zako ni kitu gani?
Sababu ya kwanza ni kwamba wengi wako pale kwa sababu wanataka msaada wako. Unaona? Labda ukienda event wanataka kuingia bure. Unaona? Ambapo haisaidii kitu. Ni wewe ndo labda tena either utaingia mfukoni au vipi, kwa sababu wewe si ndo jina lako liko juu. So ikifika kipindi ambacho labda wewe huko vizuri, nampigia rafiki, bro bana, mimi nimekaukiwa hapa. Jamaa naye pia anakuzingua vile vile anakuambia nimekaukiwa. Sasa kama sote tunakaukiwa tunasaidiana nini?
Okay. Ushaacha rafiki yako ambaye alikuwa close Kwa sababu labda alikuwa bad influence kwako, alikuwa labda ni toxic friend, labda badala ya kusaidia kila unapokuwa naye unajikuta kwamba hausogei yani. Ushajikuta kwenye situation kama hiyo?
Mi bado sijajikuta. Kwa sababu mi sinaga marafiki wengi. Alafu mi pia si mtu wa viwanja vingi. Mimi labda nikae ndani ya nyumba PS ni rekodi sababu studio yangu iko kwangu. Ni rekodi basi.
Kwa hivyo ukiwa ndani ya nyumba PS ndio kitu ambacho kinakuweka nyumbani sana.
Yeah.
Unatumia sana muda kwenye PS.
PS na ku make beat studio na mastering za watu.
Oh, hizo ndio vitu ambavyo unajikuta kwamba kuna addiction nayo yani.
Yeah. So mimi muda mwingi wa kwenda yani sina.
Azimwathiri. Okay. So hivi vitu havimwathiri mpenzi wako, ashai kulalamika?
Yeah, mwanzo PS analalamikaga sana.
PS
Alafu nikikalia, yeah, PS.
analalamika sana.
Alafu nikikalia kiti cha studio sasa.
Analalamika sana kwamba la Kelechi bana, ndio tuko kwenye mapenzi lakini muda mwingi unatumia kwenye vifaa.
Yani nikikaa studio hivi unajua hata ukiniita mimi sitakusikia. Kwa sababu nakuwa natafuta feeling fulani, kinanda fulani kinalia, afu nakitafuta labda ni instrument gani afu unaniita, yani nitakuwa sikusikii sababu da, yani mimi nakuongelesha tu usikii.
Sasa akijam kiasi hicho wewe unamtuliza vipi?
Mwanamume ni mwanamume ndugu yangu.
Ana njia zake.